Bado matukio ya kusikitisha duniani hayajamalizika na yanaendelea kushika hatamu siku baada ya siku. Sisi tunaendelea kujulisha kile ambacho kinaendelea kujiri kutokea 254 Kenya kwa hili tukio ambalo kiukweli limegusa mioyo ya mashabiki na wana East Africa kiujumla, juu ya hili tukio ambalo limefanywa na jamaa anajulikana kama DJ Brown Skin, kwa kile ambacho kilifanyika mpaka mkewe anafariki. Nafikiri hii itakuwa ni sehemu nyingine ambapo jana niliishia kukujuza tu kile ambacho alikifanya mwanamama yule baada ya kukoroga sumu, ambapo wakati anafanya harakati za kukoroga ile sumu, jamaa ama mmeo wa kuitwa Brown Skin DJ huyu alikuwa akimtazama tu na kumrekodi na simu yake, enda mpaka baadaye mwanamama huyu alipoanza kutoa povu mdomoni. Na hii ni video nyingine tena ambayo tumekutana nayo, ina trend sana kupitia mitandao yetu ya kijamii. Ni kuombe radhi tu mtazamaji, kwa sababu ni video ambayo kiukweli haiko poa sana kuitazama kupitia especially kwenye TV zetu hizi, kwa sababu za kimaadili hapa na pale inakuwa haipendezi sana, lakini ni vizuri tuwe kufahamu kwamba dunia imefikia wapi kupitia Hot Chamber hapa hapa. Mara nyingi pia tumekuwa tukipeana elimu, burudani na vitu vingine kama hivi hapa, lakini leo ni siku nzuri pia kwako wewe kujifunza. Kwenye maoni utaona watu wengi wanashauri pia kwamba wanawake, hata kama unampenda vipi mmeo, jifunze kumsoma nyakati, kusoma alama za nyakati, kwamba huu ni wakati ambao mapenzi yameisha at the maximum. Yani unaona kabisa hii ni ile top level ambayo hata iweje huyu jamaa yupo razi kushabikia kifo changu, na kifo changu kwake ni fursa pia. So nisiendelee kupoteza muda wangu bana mtazamaji. Kutokea Kenya, tukio la kuhuzunisha ambalo linaendelea kuzungumziwa mpaka sasa hivi ni hili tukio la mwanamama ambaye jana nilimuelezea vizuri sana hapa. Chanzo chake kidaiwa ni ugomvi kati yake na mumewe, ambapo baadaye amechukua sumu ambayo bado sijajua ni aina gani ya sumu, haijatajwa. Of course inabidi pia niiache kwanza. Na mwanamama huyu bana anaamua kukoroga sumu na kutoa uhai wake. Wakati anashughulika na hizi harakati pia za kunywa sumu, DJ wetu bana yeye yupo pembeni hapo akiwa anaendelea kurekodi video. So kwenye hili tukio ambalo linaendelea, unaona anamuita mtoto wake akimuomba amletee maziwa mama yake aweze kunywa, baada ya kuona sasa mwanamama ameanza kutoa povu na userious umezidi kuwa mkubwa, kitu ambacho watu wengi kinatushangaza na tunashindwa kutafsiri vizuri kwamba lengo la kumtazama mkewe baada ya kunywa sumu lilikuwa ni nini. Maybe ni kweli kama watu wanavyodai kwamba jamaa huenda alijua mwanamke wake anatania kwa hiki ambacho anakifanya, haikuwa sumu lili, au ni kweli alizamiria kuona mkewe anafariki kwa kujua kwa kutumia sumu. Upo ujumbe pia baadhi ya shabiki ameandika hapa kwamba hii imewahi tokea pia, kuna jamaa wakati mkewe anajinyonga, yeye alikuwa anamtazama tu mpaka mkewe anafariki. So dunia bana ndio hii, wanasema watu ni wabaya, dunia sio mbaya, na hivi ndivyo mambo yanavyokwenda. Kuna baadhi ya machache hapa ambayo naweza nikadodosa kwa ajili yako mtazamaji, kwa sababu bado zinaandikwa jumbe nyingi sana juu ya hiki ambacho kimefanywa, kila mtu akitoa mtazamo wake baada ya mwanamama huyu kufariki kwa kunywa sumu. Hapa kuna ujumbe unasema, huyu ni moja kati ya watu ambao wametoa ushauri. Anasema hata kama penzi limeisha haraka, hata kama penzi limeisha, hata kama it was her choice, utu je uko wapi kwa huyu DJ? Yani ukae hapo ukimrekodi mtu uliyewahi mpenda kwa wakati fulani hadi mkapata watoto naye. Anasema umtazame akikata roho mbele yako, who does that? Anasema and the children there was there. Anasema hata kama humpendi tena na huumizwi na kujua kwake, vitu zingine do it for the sake of the kids. Imagine the trauma. Okay, ameandika hapa the trauma that the kids must have gone through. Imagine mtoto akue akijua hivi ndivyo mama yake alikufa na baba yake hakusaidia lolote. So sad. Unajua nimegundua kitu pia hapa. Hii video kama wataiona watoto, sidhani kama mzee atakuwa na upendo ama atapendwa na watoto kwa muda wote, kwa sababu in short ni kwamba jamaa ndo kamuua. Even if ni kitu gani ambacho kilitokea, even if alirekodi for ushahidi kuwa hahusiki, angemrekodi huku anamsaidia au hata kuita ambulance, ushahidi ungeharibika. Nasisitiza tu, mnaona alichokifanya jamani ni sawa. Mnaona roho za kishetani kinomanoma, shetani anawakataa. Oro ni oro, anasema mlio kwenye ndoa zisizo na upendo zinawaka moto, Mungu aingilie kati, awape unafuu, na tusio kwenye ndoa bado Mungu atupe heka heka ya kuchagua wenzi sahihi.
'Cause if someone can't even rush you to hospital in a moment like this, what's the point, peoples? Bana, dunia hii ndo imefikia hapo. Kuna time tunashindwa tuongee nini, lakini acha tuyache tu kwa Mwenyezi Mungu.